Biko aishiri unakalaka wa bien bana kuitakaje, mbona mimi nishakulove jise mwana poto mjomba angu kwetu shie atukulage vishusha babangu anafika poto kurangua motoka babangu anafika poto kurangua motoka ushanipenda mama kwa yote maswaga batu mingi abanikumbuki tena juu ya mandevu nini unajua.
Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Kama kaa mishe vipi?
Asante. Ya unyama tu.
Unyama ni mwingi.
Ndio.
Majina yako ni Young G, Young J, jumla jumla.
Mimi jina langu waga naitwa Young J. Ni Young G, Young G sio Young J, ila kwa tafsiri zingine wanatafsiri Young J sababu hawajapata kuelewa au kueleweshwa vizuri maana ya jina langu. Mimi jina langu nalitafsiri kwa lugha mbili. Kwenye Young J au Young G kuna Kiswahili na Kiingereza. Yaani ile Young ya kwanza waga natia kwa Kiingereza, ile J ya mwisho ile ndo G waga natia kwa Kiswahili. Sasa ni utakavyo tafsiri kama utaita Young J, Young G, ila nataka sana uite Young G.
Kwa tunazungumza na Young G. G na maana gani kwenye jina lako sasa?
G ndo utambulisho wa jina langu halisi. Ndo
Ambalo labda ni lipi?
mimi waga naitwa Joseph, Joseph ndio.
Sawa, wewe ni msanii ambaye kidogo ni kama kwa kipindi fulani hivi ulionekana upo kwenye kundi, lakini kwa sasa ni kama unakuwa kama msanii ambaye kidogo ni kama ametengana na masuala ya kundi. Sasa hivi ni kama anajitafuta yeye kama yeye. Licha kwa tunaweza tukasema kwamba mpaka sasa hujaachia project ya kwako ambayo inakutambulisha kama msanii ambaye yupo kama solo artist. Tulizungumzia ile kwa machache, kwa nini umejitenga na kundi?
Ya kwanza naweza nikatanguliza ni kufuatana na mashauri ya watu ambao nilipata kuhusu kutoka kwenye kundi. Unajua kundi na vipengele vingi au shida nyingi sana kwenye kundi, kuna mambo mengi sana. Ila nikakaa chini nikafikiria kwa nini mtu asiwe kivyake tu mwenyewe. Sababu mambo ya kundi kundi, mmoja akijitenga hivyo unakuwa mdhaifu kiupande wa kazi. Kama ushazoeleka watatu wanne, wakitoka unabaki mwenyewe, kukuzoea tena mmoja waga ni kazi sana. Kwa hiyo nikaona ni bora tu mtu akae afikirie vya kwake. Nikapata watu wengine wakanishauri, brother fulani akanishauri akasema itakuwa ni vizuri uwe na vya kwako. Maana ndo usanii, msanii ni mtu kuwa na vya kwake kwanza. Ndo nikaona no, mashauri yake ambayo amenipatia ni mazuri. Bora nikae, kama nitakuwa na management, kama sitakuwa na management, bora mtu akuwe na vya kwake.
Lakini umekuja kupata hiyo idea mara baada ya kuona wale washikaji ambao walikuwa wanafanya nao kazi wameondoka na kujielekeza Marekani, au labda hii ilikuwa kabla mlikuwa mnafanya nao lakini hukufikiria siku moja nitakuja kumiliki vitu vyangu?
Ya, unajua hizo issue mimi waga naziona sana kwa kina Diamond, kwa kina Konde Gang Music, hata kundi zingine hapa kambini kwetu zilivunjika. Zilivunjika na zikakosa kuendelea. Sasa nikaona no, zinakoelekea hata sina hao tafika tunavunjika, tunakosa mwelekeo. Bora mtu ajielewe mapema, ajirudi. Atafute vya kwake, kama ni jina lake aendelee kulishikilia shikilia lisije likaanguka. Ndio nikaona ni bora mtu akae kivyake, japokuwa kazi sio kivile sana, ila Mungu akisaidia mambo yatakuwa vizuri.
Kwa umepata idea mara baada ya wao kuondoka.
Tuseme kinachangia, sababu wengi walikuwa wanasema kwamba oh, hawezi akaweza mwenyewe. Inaonekana alikuwa akitungiwa ngoma. Sasa nikaona no, kutafuta tena masuala ya kundi, bora mtu aonyeshe watu kama mimi kweli naweza kuandika. Ndio sababu ya mimi kukaa mwenyewe.
Mahusiano yako labda na watu ambao kidogo ulikuwa unafanya nao kazi, wale wasanii wengine labda yapo vipi mpaka sasa? Maana mmoja ni kama ameelekea kwenye upande wa gospel sasa hivi.
Ni kweli hata mimi nilishindwa kuelewa upande wake. Unajua kila mtu na maamuzi yake. Ameamua kumfuata Mungu. Amemaanisha sisi ambao tuko huku ndo wapagano sana. Yeah, ameamua kumfuata Mungu, ameachana na njia za ulimwengu hizi zetu. Ila kabla alinijuza akaniambia kwamba aweza kafanya kazi za muziki huu wetu, hata kuwa anaimba gospel. Nikamuelewa. Ila niko naye vizuri, tunaongea vizuri.
Kuna uwezekano labda mnaweza mkaja kufanya wimbo pamoja tena kwa kuwa yameshahamia kwa upande ule.
Inawezekana si kuna idea zingine, idea za maisha. Inapigwa idea za vile kumshukuru Mungu, sio haijawekewa tu watu wa gospel ndo waimbe. Hata sisi nao ndo wanasema ndo wa kidunia. Unaweza kuimba ya kumtukuza Mungu.
Sawa bana, natamani tupate historia fupi kuhusiana na kitu ambacho kipo kama kundi lenu hili. Mawasiliano yako sasa na Lajua yule mdada na yenyewe yapo vipi mpaka sasa?
Kiupande wa Lajua hapo ndo naweza nikaongea kabisa na kama mwaka miaka miwili siongei naye. Nisiwe mnafiki kabisa.
Ina maana mara baada ya kuondoka Marekani akakukataa.
Baada ya kuondoka Marekani nilikuwa nikiongea naye, nikiwasiliana naye kidogo kidogo. Ila alivyoolewa tu ndio ikawa changamoto kuongea naye.
Sasa hivi unawaona watu ambao kidogo walikuwa wanafanya nao kazi kwenye kundi moja, unawaona wapi kulingana na namna ambavyo wanaendesha shughuli zao?
Kundi letu au makundi mengi?
Wao wawili ambao wameondoka sasa.
Ndio. La jua siku hizi naona sasa vile hajihusishi na kazi ya muziki tena. Ila naona Lulfa ndo ana focus kiupande wa gospel. Na ana focus upande wake, iko vizuri, ametoa ngoma siku hizi yake gospel. Iko vizuri upande mwingine.
Sawa bana, watu wanaweza wakatamani labda kusikiliza kwa machache kwenye kuzungumzia harakati zako tofauti labda na zile za kundi ambazo mliwahi kuzifanya huko nyuma. Sasa hivi tunajipangaje? Tuna management mpya, tunakuja kivingine au labda tunaendelea kwanza kusubiri kwenye kututulia kurelax huko?
Ya, kiupande huu au siku hizi maandalizi ya ngoma mpya upo na kuna ngoma ambazo natarajia kutoa siku hizi. Kama ninaweza nikasema kwamba mimi na watu ambao wananishikilia, wananisupport. Wananishikilia ili kuona udogo hawezi akaanguka, hawezi akaenda vibaya, bora tumshikilie kipaji chake kisiende vibaya. Ila kusema kwamba nipate management nyingine mikataba kabisa ndo sijapata. Ila kuna watu ambao wananishikilia mkono, hawezi akaona ambako nitafeli ndo hawataki.
Kwa maana kwamba labda mpaka sasa una project kama ngapi ambazo pengine unaweza ukawa unazo unatamani kuzitoa au kutarajia?
Kwa sasa na kama ngoma 4 chap chap tu hapa ambazo ziko mezani, ila kiupande wa mangoma iko mingi studio. Iko mingi.
Sawa bana, wewe ni msanii ambaye kidogo ni kama unajitegemea, lakini naamini kwamba unaweza ukawa unajitegemea, pengine unaweza ukawa na idea ya kufanya labda collab na msanii yoyote ambaye labda pengine kwenye mazingira haya anaweza akawa kama anakukosha. Sasa hivi tutarajie labda kazi na msanii gani husika?
Ya, mimi kwa siku hizi na collabo, sijui niseme ni nzuri. Ni nzuri sababu yule mtu ambaye nimemshirikisha kidogo ana jina hapa kwetu. Na collabo inakwenda kutarajiwa kutoka siku hizi. Ni collabo ya mimi na ndugu yangu Follow. Siku hizi inaweza ikatoka najua.
Kwenye kufanya kazi na Follow, labda ni mtu wa aina gani kwenye kumzungumzia kwa machache sasa, hakuna ule usumbufu hivyo?
Ya, Follow tuseme kiupande nilivyoandaa naye ngoma alikuwa yuko poa tu. Yuko poa, unampigia simu anakuja, tunakaa studio tunacheka. Yaani mtu ambaye yuko simple kiupande wangu, sijui kama mwingine anaweza kumuelewa vipi kwa jinsi ninavyoishi naye mimi. Ni mtu ambaye yuko simple.
Sawa bana, hii hapa ni Ga Power TV, nazungumza na Young G, Young J, utakavyojisikia ndo utakavyomuita. Nipo naye kwa siku ya leo, tunazungumzia mziki, lakini pia tunazungumzia harakati ambazo pengine anakuwa anazifanya za mara kwa mara. Mziki wa sasa nafikiri unauona namna ambavyo watu wanakuwa wanapelekana kwenye kugombania kila mtu na nafasi yake, naweza nikazungumza hivyo kwa machache. Kulingana na mazingira yetu haya na aina ya kazi ambazo pengine unaweza ukawa unazifanya, ni kipi ambacho pengine kwa upande wako kinakuwa kama ni kama hakikukoshi hivi kutoka kwa wasanii wa hapa
Ya masuala
muziki?
ya muziki, matusi matusi. Kuta fulani na mtusi fulani, fulani na mtusi fulani, kile kitu waga sikipendelei sana. Maana mimi muziki wangu sijautafutaga, yani sijawahi kuimba muziki wa kiki, sijawahi kutukana na mtu yeyote. Sasa hicho kitu waga kina inaonyesha hali fulani, mimi waga sipendelei sana.
Kwa aina ya matusi matusi inakuwa ni aina ambayo pengine kwa upande wako inakuwa kama haisogezi mziki au labda kidogo inakuwa inasogeza, kwa kuitafsiri kwa machache ili kuwaelewesha watu.
Ya mimi kiupande wangu muziki wa matusi matusi, mimi naonaga sio muziki wa kudumu. Sio muziki ambao unaweza ukafika mbali sana. Ni vigumu mtu wa kiki kufika mbali. Sababu ila mtu ukikuwa unaandika ngoma zako hazilengi kiki nini, ila ukiwa unaandika ni ngoma nzuri tu, unaweza kudumu sana. Hata kupanguliwa itakuwa ni ngumu, lakini yule wa kiki, yule mpinzani wake siku akishuka, yeye naye vile anashuka. Kwa hiyo anategemea ule akipanda ni mtusi. Sasa huo muziki unafanya watu wasiwe, yani wasipande level. Bora tu mtu unaandika mashairi yako, kama ni mapenzi mapenzi, maisha maisha. Huo ni muziki mzuri sana.
Unafanya aina fulani hivi ya mziki ambayo kidogo inakuwa ni tofauti na wasanii wengine. Aina ya mziki wa Kongo, natamani nikurudishe nyuma kidogo. Sasa hivi tunaendelea mule mule au labda tunakuja kubadili style? Na kwa nini bado mpaka sasa tunang'ang'ania ile ile style ya Kongo?
Hiyo style naweza sema kwanza ni style ambayo nilitokea kupenda sana na ilipokelewa vizuri. Sasa niseme kwamba nitoke huku niende kwengine ni vigumu, labda niongeze vitu vingine au kuongeza Kibembe, Kiswahili ya Tanzania, Kifaransa, Kiingereza, lakini Kiswahili ya Kongo itakuwa iko pale pale, maana ndo kilichonifanya nafahamika zaidi.
Ni style yangu ambayo naimbaga. Sasa tena mtu kutoka huku niende kwingine sio poa. Nitakuwa hapa ila nitakuwa naongeza ongeza vingine vitu.
Hivi labda chimbuko la Kiswahili chako ambacho unakuwa unakitumia kwenye muziki inakuwa ni ipi? Chimbuko lake labda lipo Lubumbashi, Goma, Uvira, Baraka au wapi?
Ya chimbuko mimi waga na changa changa. Mimi sio mzoefu sana wa hicho Kiswahili, ila naweza nikasema mimi waga ni mfuatiliaji wa wasanii wa Kongo.
Sehemu gani haswa? Kalemi, Uvira, Bukavu, Goma au wapi?
Tuseme ambaye nilianza kumfuatilia sana alikuwa ni wa Lubumbashi. Alikuwa ni Pison ndo ambaye nilikuwa sikiza ngoma zake sana. Nasikiza Pison kidogo, namsikiza Mr. Gave kidogo anavyoimba. Sasa zile style na changa changa, hii neno hapa wanatia hivi, maneno wanatia hivi. Ila mimi kuongea eti Kiswahili na kijuu nisidanganye. Sijawahi kuishi Kongo. Mimi nisiwe muongo kabisa. Nisiwe muongo.
Lakini unapita nacho hivyo hivyo. Msanii wa ndoto labda kwenye kufanya naye kazi ambaye anatoka Kongo labda ni nani? Ambaye labda pengine kesho kesho kutwa unaweza ukatamani kuja kufanya naye kazi kwa hicho hicho Kiswahili.
Mimi natamani sana kufanya na wasanii wote wa Kongo wazuri. Ila tuseme nije kusema fulani na Mungu kaniandalia fulani itakuwa ni four. Bora ni kumwachia Mungu tu focus, tuangalie ni lini itatimia siku hiyo. Ila mimi natamani sana kufanya na wasanii wote wa Kongo.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.